Na biashara ya kuuza changarawe imekuwa ya manufaa kwa baadhi ya wakazi wa kaunti ya Kitui, haswa wanaoishi karibu na mito mikubwa mikubwa maeneo hayo. Hii ni kando na changamoto zinazoikumba biashara hii ambayo kwa muda sasa imekuwa ikiendelea. Katika eneo la Tiva, wakazi wanaelezea namna biashara hii imewasaidia kununua ekari 5 ambako wamejenga shule ya msingi ya Maviani ambayo ina darasa la chekechea hadi gredi ya 3. Vilevile, kutokana na mapato kutoka kwa uuzaji wa changarawe, wakazi hao wameweza kuajiri walimu watatu kando na wawili ambao wameajiriwa na serikali ya kaunti. Kwingineko katika eneo la Kivou iliyoko Mwingi ya Kati, wanakijiji wanasifia biashara hii kwa kuwapa vijana ajira na kuimarisha uchumi wao majumbani.
Na hii mchanga kusema ile kweli imesaidia watu sana. Hata ukiangalia huku kando kuna wamama wanauzia chakula huku. Alafu sasa kutoka hapo kama ni kufungwa, ikifungwa tutakuwa na wezi wengi sana. Juzi tu kuna mbuzi za mzee fulani zimeenda pale, zimepatwa kama zimeenda na Probox. Hao wezi wote watarudi huku na itakuwa ni ngumu sana kusimamisha hii mchanga. Wawashie tu vijana tujijenge.
Na tulianza hii kazi miaka 205 ndio tulianza hii kazi ya kuuza mchanga. Na kutoka hiyo miaka yote hii mchanga tumefaidisha sana mpaka tukapata landi ya shule tukanunua, alafu tukaanza shule. Ndio hii mchanga imetufaidisha sana.
Kuna wapijana wengi sana wale ambayo wanafaidika kwa hii kiwanja, kwa hii mchanga.